Mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa moto. Kuna jamaa hapa anakwenda kwa jina la Mbwete Fighter. Bwana huyu Mbwete ameamua kuja kuzungumza kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea huko mtandaoni kumuhusu Dotto Magari. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mbwete ni mmoja kati ya wadau ambao ni kama vile commentator, yani ni mtu ambaye commentator ambaye huwaga anafafanua au anatoaga maoni yake kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vina trend katika mitandao ya kijamii. Basi katika hii situation ya Dotto Magari nayo pia ni kwamba Mbwete amekuja kutia neno hapa kuhusiana na yule binti ambaye anakwenda kwa jina la CERRY, ambaye yeye ndo amesema kwamba Dotto Magari ni mwathirika na watu wawe naye makini. Hatujajua kwamba chanzo cha hao kugombana mpaka huyu binti kuja kuamua kutoboa siri za Dotto Magari kwamba ni mwathirika ni nini, bado hatujajua, lakini ndio hivyo tena, bidada bwana anaitwa CERRY ambaye ni mwathirika wa VVU ameamua kuja kuweka hivyo vitu bayana. Jambo hili bwana, kuna watu wamependezwa nalo, kuna wengine hawajapendezwa nalo. Mmoja kati ya wadau hao bwana ni Mbwete, amekuja kutia neno kuhusiana na hiyo issue. Lakini pia vile vile amekuja kugusia mada ambayo kuna hii mada ambayo imekuwa ikiendelea huko mitandaoni, ambapo huyu bidada amedai kwamba kama watu wanabisha wamwangalie Dotto Magari miguuni mwake kama hana vidotidoti vyeusi.
Bwana, kuna mwanadada anaitwa CERRY leo ametoka kwenye mitandao ya kijamii akidai kwamba mguu wa Dotto Magari, yani CERRY anadai kwamba mguu wa Dotto Magari una vidoti vidoti chini ya unyayo. So mimi sina uhakika zaidi kwa sababu naona huyu dada amethibitisha kabisa, ameongea live na video yake nimeiona, anazungumza kabisa direct kabisa, anasema kwamba ukiwa mguu wako una vidoti vidoti kama unavyoona kwenye hiyo picha. Hiyo picha ni ya dada huyu ambaye anaitwa ni CERRY. Sasa nimejaribu kumpigia ISSA TAMBUU nikamuuliza, kwa sababu simu za Dotto, yani Tambuu anadai kwamba akimpigia Dotto, Dotto anakata ile simu. ISSA TAMBUU anampigia Dotto, Dotto anakata. Sasa hivi nimejaribu kumpigia Issa akapokea, anasema kwamba huyu dada CERRY anasema kwamba ukiona mguu wako una vidoti vidoti, wanadai kwamba unakuwa umepata maradhi. Sasa sijui ni sahihi alichosema huyu dada au la, kwa sababu mimi sina uzoefu na hivyo vitu sana, kwa sababu mimi sio daktari, mimi mwenyewe pia sivijui hivyo vitu sana, ila kwa maelezo ya huyu dada ukiyasikiliza yananiumiza sana moyo. Mimi nimwambie huyu dada anaitwa CERRY aache ujinga wake. Unajua sometime unavyozungumza kitu huo unakaa nacho. Kwa nini umzungumzie mtu vibaya? Kwa nini mnamuongelea Dotto vibaya kila muda? Unajua mimi toka jana klipu zangu natengeneza, lakini huwa na recover kuzuia, kwa sababu kwa nini mnamtengenezea mazingira Dotto? Unamwona Dotto anaumwa wala nini? Issa naye ukimpigia aongee vizuri. Sasa tumuelewe nani sasa? Hebu brother Dotto, rudi ulipotoka kwanza, tuje tu uje Dar es Salaam kwanza, uje kuongea nao hawa watu. Hebu ongea na Issa vizuri, na kana Issa hakutaki wewe. Issa na Mwijaku hawakupendi, nakwambia brother. Kwa sababu haiwezekani huku kuna matukio haya, matukio haya, mara mguu, mara nini. Bro, rudi nyumbani, njoo ongea na Mwijaku, ongea na Issa. Issa hakupendi.
Wewe si mwanaharakati. Hebu niambie tukutane wapi? Acha basi babu. Hebu niambie tukutane wapi? Wewe mimi si fake. Wewe wapi sheria? Mimi si fake, mimi niko live mwenzio. Wewe niite kama na majabali wako sasa hivi. Nakuja mwenye peke yangu. Yaani nchi nzima Tanzania tuache mimi na wewe. Tuone kitachokuwa wewe. Tena usisubutu kichogo wewe. Narudia tena. Wewe niite na ukimwi na VVU haya. Mimi nakwambia usisubutu. Hebu niite sasa hivi ulipo.
Yeah, so bwana, hayo ni maneno ambayo Dotto Magari bwana ameyatoa kwenda kwa bidada ambaye anafahamika kwa jina la CERRY baada ya CERRY kutangaza kwamba Dotto Magari ni mwathirika. Lakini ni kwamba haikuishia hapo, ni kwamba bidada huyu, ni kwamba Dotto bwana ameendelea tena kutoa madongo mengine mazito zaidi, matusi ya nguoni kwenda kwa CERRY kisa tu kumtangazia kwamba ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Ngoja nipime hapo nikutumie mkundu wa bibi yako mdangaji malaya. Ngoja nikutumie. Ngedere wewe. Wewe usisubutu, mwenzio ni miaso. Jela miaka 7, nikatoka tena nikarudi tena miaka 10. Wewe muoga kunguru, umekimbia. Senge mtu wa Mungu utakuwa wewe. Mkundu wa bibi yako Ifakara wewe. Mwenzio jela 10 years, miaka 10 nalala chini nasugua. Ninachokula sikijui. Wewe ulikuwa ushakufa kwa afya yako ya degedege hiyo. Mama yake na rasta zako za maji ya moto hizo.
So DOTTO MAGARI bwana ameahidi, amemtumia DM baada ya hayo matusi, lakini pia vile vile amemwahidi huyu dada kwamba atapima amtumie. Umeona bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Ni kwamba Doto bwana amechefukwa, Doto amechukia hiki ambacho kimeendelea huko mtandaoni baada ya huyu bidada anayefahamika kwa jina la CHERRY kutangaza kwamba Doto ni mwathirika. Naam, mtazamaji bwana, ni kwamba bidada anayefahamika kwa jina la CHERRY ameamua azungumze sababu ambayo imepelekea DOTTO MAGARI kumdondoshea mitusi huko mtandaoni. Kama ulivyoona katika video zilizopita ni kwamba DOTTO MAGARI bwana amedondosha matusi ya nguoni kwenda kwa mrembo huyu ambaye ameshawahi kujitangaza wazi kabisa kwamba yeye ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Sasa hili jambo bwana limepelekea moja kwa moja DOTTO MAGARI bwana amechukizwa na tabia hiyo ya kutangazwa kwamba yeye ni mwathirika. Sasa basi baada ya kumdondoshea mitusi huko mtandaoni bwana, bidada amekuja kujielezea kiundani zaidi kuhusiana na hiyo situation. Na hapa bwana nataka umsikilize mwenyewe akielezea sababu yote ya hayo yote aliyoyafanya mpaka kupelekea DOTTO MAGARI kutoa maneno machafu aliyoyatoa.
Watu wa Mungu hawaiuni, nafikiri mmeona ilivyo ngumu kukubali mwanadamu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kama hajajikubali. Nafikiri mmeona Doto alivyonitukana. Alafu sasa unajua ubaya ungekuwa unamtukana mtu kama anaongea uongo. Unamtukana mtu anaongea ukweli na unajua ni ukweli. Doto hakunitukana kwa sababu mimi ninajua na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Doto amenitukana kwa sababu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na anakuwa na mahusiano na watu wengi wengi, na hawa watu hawajui kama yeye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na mimi kama mtu ambaye ninaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na ninajua ni kosa kisheria na ni kitu kibaya kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi alafu unajiingiza kwenye mahusiano na watu pasipo kuambia hali yako ya afya, ni uuaji. I'm not sure kama anatumia dawa vizuri, sijui. Kwa sababu kitambi kile kinanionyesha kama dawa kuna namna zilikuwa zinazingatiwa, but I'm not sure. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba ukiishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, hebu kuwa tu mwazi, fanya mapatano na hali yako. Usipofanya mapatano na hali yako na ukajikubali, utakuwa kama DOTTO MAGARI. Utanitukana, utanichukia, lakini ukweli ndani ya nafsi yako utakuwa unaujua. And next time Doto, usinitukane. Mimi mwenyewe nakuwaga na matatizo ya afya ya akili, siko sawa. Hapa yenyewe nimekuwa address kwa heshima sana sana. Na hizo DM zilizoko huko, ndugu yangu, sijui, tafuta mwanasheria vizuri. Sababu inawezekana unawapaka tu watoto wako mafuta ya nazi na uwaambii kwamba unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na siku nyingine ukiniaddress, tafadhali jua kwetu ni Tlawi, sio Ifakara. Na hilo tu ulionitukana sijui nini nini yako nini nini yako. Wewe hauna hiyo? Si ndio hiyo imekusababisha ukapata maambukizi ya virusi vya ukimwi? Wewe, watu wa Mungu, nawapenda sana, mimi sitaki uchokozi. Stay safe and kwaherini.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Bidada ameamua aje front na azungumze waziwazi kuhusiana na kile ambacho DOTTO MAGARI amekifanya baada ya kumtukana kisa tu kuweka mambo bayana kwamba yeye ni mwathirika. Naam, mtazamaji bwana, DOTTO MAGARI amecharuka kweli kweli na kumtumia DM ya matusi mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la huwa anaitwa CHERRY. Ni bidada ambaye ni mwathirika na huwaga ni influencer kuhusiana na mambo ya ukimwi. Sasa this time around ni kwamba bwana bidada huyu ameamua kuibuka mitandaoni na kumtaja DOTTO MAGARI kwamba ni mwathirika, yani ana ukimwi. Balaa likaanzia hapo. Yeah, so DOTTO MAGARI bwana imebidi amchane huyu bidada, maana kwa mujibu wa vitu ambavyo vimetokea huko mtandaoni ni kwamba Doto bwana amechukizwa sana kuona kwamba huyu dada amemtangazia kwamba yeye ana ukimwi. Kwa amemcheki DM na kumwambia kwamba nililala na wewe, kutokana na kwamba huyu bidada yeye anafahamika kwamba ni mwathirika na yeye mwenyewe alishatangaza muda sana kwamba anaishi na virusi. Sasa amekuja kumtaja DOTTO MAGARI naye pia kwamba ni mwathirika. Kwa hiyo Doto bwana amemuingilia DM huyu dada na kuandika na kumtumia voice note kwamba nililala na wewe, umeona bwana, ndio maana mimi pia unasema kwamba nimeathirika, then akamdondoshia mtusi.
Si nililala na wewe. Wote tuna ukimwi mimi na wewe. Ishe mkundu wako. Si nililala na wewe.
Wote tuna ukimwi mimi na wewe. Si nililala na wewe. Wote tuna ukimwi mimi na wewe. Ishe mkundu wako. Si nililala na wewe. Wote tuna ukimwi mimi na wewe.
Yeah, so baada ya matusi hayo bwana, ni kwamba huyu dada amefanya screen record, ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, alafu kisha hapa chini akaweka caption ambayo inasomeka kwamba Doto ana twini wake wa kike huko social media, akiambiwa ukweli juu ya chochote kile, yeye ni matusi tu na kuumiza watu. And then akaendelea kusema kwamba jamani, siku asije akanitukana mimi, maana ataanza kusema kwamba namuonea wivu kisa ana pesa. Bidada huyu akaendelea kusema kwamba mimi sina shida na mtu kufanya mambo yake na VVU yake. Shida ni kwamba kujifanya kwamba unaniweza kisa wewe ni mtu fulani. Umeona, amigos haendi hivyo, ameandika hivyo. Then akamalizia kusema kwamba mtuombee sana watu wenye VVU, tunaongeaga kwa sauti ya vitisho vingi ili kuficha maumivu yetu. Tafadhali bwana udada ameandika kidogo mambo mazito hapa, nashindwa hata kusoma. Ameandika kwamba tafadhali mtusaidie katika hili ndugu.